Na waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i ametoa changamoto kwa chama cha kitaifa cha akiba na mikopo cha polisi kuwekeza zaidi katika kutoa mafunzo kwa wanachama wake kuhusu namna ya kusimamia rasilmali zao kwa minajili ya kuboresha maisha yao. Dr. Matiang'i alikuwa mgeni wa heshima wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka wa chama hicho. Alisema kuwa mafunzo kuhusu namna ya kutumia au kusimamia pesa yatasaidia kushughulikia masala kama vile ufisadi na kujitoa uhai miongoni mwa maafisa wa polisi.
Chama cha kitaifa cha ushirika cha akiba na mikopo cha polisi kimetenga shilingi bilioni 2.6 ili kuwalipa wanachama wake kama mgao wa faida katika kipindi cha mwaka 2021. Akiongea katika mkutano mkuu wa kila mwaka wa chama hicho, mwenyekiti wa chama hicho David Mategwa aliwahakikishia wanachama kujitolea kwa chama hicho katika kuboresha maisha yao.
That issue of governance is key. And you see, as we train our delegates to make sure that in decision making, people know what they are saying. We train our members. You have seen that we train them on financial education and training, financial coaching.
Watu waache kutuambia sisi ni maneno ya kuenda kuokota, si ndio? We have proved that we can save our own money.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, ambaye alikuwa mgeni wa heshima wakati wa mkutano huo, alitoa changamoto kwa chama hicho cha ushirika kuangazia zaidi kuwapa mafunzo wanachama wake kuhusu namna ya kusimamia na kutumia rasilimali zao ili kuboresha maisha yao.
I think now we should inculcate financial management as a critical component of the training for police officers.
That Kenya Police Sacco is one of the SACCOs that we are very proud of in this sector because it is doing a very, very excellent job.
Daktari Matiang'i alisema kuwa mafunzo kuhusu namna ya kutumia pesa yatasaidia wanachama namna ya kujipanga na rasilimali zao na kuzuia visa vya ufisadi na pia kujitoa uhai miongoni mwa maafisa wa polisi.
Hii shida ndogo ndogo, small small temptations of taking 50 bob and 100 bob will reduce. That's how we'll sort this thing out. Hii shida ndogo ndogo ya renting a gun and so on will reduce so that we move forward now to build a stronger society, as it were.
Wakati huo huo, alitoa wito kwa chama hicho cha ushirika kushirikiana na serikali chini ya ushirikiano baina ya sekta ya umma na ya kibinafsi katika kutoa nyumba za gharama nafuu ili kujipatia faida zaidi. Waziri aliwapongeza wasimamizi wa chama hicho kwa kukiongoza vyema na kukiwezesha kuibuka cha pili bora nchini.